فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فويل لمن كان الهدهد خيرا منه. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Islam, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyestawi juu ya arshi. Vile vile namtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Nimependa anwani ya hutuba yetu iwe ni fawailun liman kana alhudhud khairan minhu, ole wake Yule ambaye kwamba ndege wa wakati wa Nabii Suleiman kwa jina la Hudhud, huyu ndege atakuwa ni bora kumliko yeye, ole wake. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu. Kwa hizi dakika mbili tatu tunasihiane, tuelekezane, tuambizane, huenda sote tukatoka na kauli moja ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ayuha alahbab, wallahi innal ayna latadma, wallahi innal ayna latadma, wa innal qalba la yahzan, wa inna lima halla bi ummati tauhidi lamahzununa lamahzunun. Wallahi, macho ni yenye kububujikwa na machozi na nyoyo ni zenye kujawa na huzuni kwa yale ambayo kwamba yamekumbwa na huu umma, ummatu tauhidi, umma pekee juu ya mgongo wa ardhi, umma uliokubali kusema radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyan. Hakuna umma mwingine juu ya ardhi, umma ambao kwamba umetamka haya maneno ila hum ummatu tauhidi. Ndio maana tunasema wallahi innal aina latadma wa innal qalba la yahzan. Hadhihi hiya al-ummatu allati zakaha Allahu ta'ala biqawlihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ni suala ambalo kwamba tunajiuliza mara mbili mbili. Je, huu umma ni ule umma ambao kwamba ukifungua kitabu kitakatifu, kitabu kisafi juu ya mgongo wa ardhi? Je, huu umma ni ule umma ambao kwamba ukifungua Qur'ani utakutana na maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Mmekuwa ni umma bora, umma ambao kwamba mmetolewa kwa ajili ya watu, mnaamrishana mema na mnakanyana maovu. Wallahi ni msiba sasa hivi katika umma. Tumesahau dauri ya umma wetu, umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametusifia kwalo. Nitawaombeni Sote tuwe hadhir, tuweze kukumbushana wadhifa wetu kama umma, wajibu wetu kama umma, namna Mwenyezi Mungu alitutaka tuwe ni wenye kuishi kama ummatu tauhid juu ya mgongo wa ardhi. Kullu minna mas'ulun an hadha din, kila mmoja wetu ni mas'ul, kila mmoja wetu ataulizwa kuhusu hii dini ya Uislamu. Wala si jukumu la shekhe, wala si jukumu la ustadhi madrasa ama mwalimu chuoni basi. Kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii dini ni yangu na yako, dini aloturidhia Mwenyezi Mungu, dini alotuchagulia Mwenyezi Mungu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Dini aloturidhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Naam, tutakuwa ni wenye kuulizwa. Yaqulu subhanahu, waqifuhum innahum mas'ulun, innahum mas'ulun, wasimamishe waulizwe, tutakuwa ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'in, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyinyi nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Naam, sisi sote ni wachungaji, si wanazuoni peke yao, si mashekhe peke yao, hasha wakalla. Kullukum ra'in, haya ni maneno ya mtume wako sallallahu alayhi wasallama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Ayuha alahibba, falmunkarat allati fi mujtama'atina hadha lam tantashir fi yawmin au fi layla, walakin intasharat lianna wahida fa'ala wa wahidu sakat. Munkarat ambayo kwamba tunashuhudia katika mujtamaa wetu, munkarat ambayo kwamba kila uchao tunashuhudia maadili kuharibika, vitu vya haramu kutumiwa katika kila pembe ama kila kichochoro. Haya machafu yote ambayo kwamba tunayashuhudia hayakuzuka kwa mchana mmoja ama kwa usiku mmoja, la. Haya machafu ambayo kwamba tunayashuhudia kwa sababu ya watu wawili, tunayashuhudia kwa sababu ya watu aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule alioamua kufanya maovu kama yale, na mtu wa pili ni yule alioamua kumnyamazia yule ambaye kwamba anafanya maovu. Hatimaye mujtamaa wetu ukawa ni wenye kuharibika, mujtamaa wetu ukawa ni wenye kuharibika. Labda tukaona ni kazi ya imamu ama ni kazi ya fulani, tukasahau maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'in, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Ndugu Waislamu, alitupigia mfano Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi ya al-Imam al-Bukhari akisimulia Nu'man ibn Bashir, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu al-qa'imi ala hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina, mfano ya yule ambaye kwamba anajichunga yeye peke yake, ama yule ambaye kwamba anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye kwamba hachungi mipaka ya Mwenyezi Mungu. Watu wawili ambao kwamba nimewapigieni mifano, wale ambao kwamba wamechangia society yetu kuharibika ni yule anayefanya uchafu na yule ambaye kwamba anashuhudia na ananyamaza. Kila mmoja amechangia. Wahuma sharikani fil ithmi, na wote wana fungu lao katika madhambi. Yule anayefanya makosa na yule anayenyamaza, wote wana fungu katika madhambi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa yule ambaye kwamba anachunga mipaka ya Mola wake na yule ambaye kwamba anavunja mipaka ya Mola wake. Ni mfano wa watu walienda wakaingia ndani ya jahazi, fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, wengine wakaketi upande wa juu wa jahazi, wengine wakaketi upande wa chini wa jahazi. Fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma marru ala man fawqahum, wale waloko chini kila walipokuwa wakihitajia maji lazima wapande juu ndio wayapate yale maji. Wakahisi wamechoka, si mara moja si mara mbili, panda shuka panda shuka. Wakaambizana, lau anna kharaqna fi nasibina hadha kharqan hatta lam nu'dhi man fawqana, mbona tusidungue jahazi hapa tulipo chini tupate maji kwa haraka na tusiwaudhi wenzetu walioko juu. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, wale walioko juu, fa in tarakuhum wama aradu lahalaku wa halaku jamia, wale waloko juu wakiwawacha wale waloko chini wadungue jahazi, hakuna atakayesalimika, hakuna atakayesalimika. Hutosema ni wa chini, sisi wa juu tasalimika, sio sisi, hasha wakalla. Wa in akhadhu ala aydihim najau wala najau jamia, na wakiwazuia watasalimika wote. Sote tuko kwenye jahazi moja, sote tuko ndani ya jahazi moja. Katika hili jahazi kuna wema na waovu, wakweli na warongo, wachaji Mungu na wenye kumwasi Allah. Yatakiwa hawa ambao kwamba wanajituma upande wa Mwenyezi Mungu wawe makini, jahazi isije ikazamishwa na wale ambao kwamba wameghafilika na dunia, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija haitochagua, itawachukueni nyote, kisha kila mmoja na hesabu yake siku ya Kiyama. Na wajibu huu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katupatia kwenye kitabu chake na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa hadithi ya al-Imamu Muslim akisimulia Abu Sa'id al-Khudri, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yeyote miongoni mwenu ambaye kwamba atashuhudia munkar, si kazi ya mtu fulani, la, yeyote miongoni mwenu ambaye kwamba ataiona munkar, aiondoshe ile munkar kwa kutumia mkono wake, kama kutumia mkono italeta maslaha, na ikiwa hawezi kutumia mkono basi atumie ulimi wake, awe ni mwenye kutumia ulimi wake. Na ikiwa hawezi kutumia ulimi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuashiria na kusema awe ni mwenye kuchukia moyoni. Na jambo la kuchukia moyoni, Mtume akasema ni katika udhaifu wa imani. Ayuha alahibba, je, utakubali huyu ndege Hudhud awe ni bora kuliko wewe? Naye ametoa mchango wake katika dini ya Allah azza wa jalla. Huyu ndege alikuwepo wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman, mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia ufalme usiokuwa wa kawaida, Na hakuna yeyote ambaye kwamba atapata ufalme kama alokuwa nao ufalme wa Nabii Suleiman. Huyu ndege Hudhud alitoka chini ya himaya ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman pasina ruhusa ya mtume wa Mwenyezi Mungu, akapasua anga akaelekea sehemu za Yaman, akatoka Sham mpaka Yaman peke yake, anapasua anga bila authority ya bosi wake. Akafika sehemu za Yaman, akakuta maajabu, akakuta kuna watu ambao kwamba wanasujudia jua mbali na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nini alifanya Hudhud? Je, alisema khalas, hii ni kazi ya Suleiman? Hasha wa kalla. Alipiga abautan, akaanza kukata tena masafa ya kurudi kutoka Yaman, kutoka Saba mpaka Sham kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman kama amiri jeshi, Nabii Suleiman kwa utawala ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia, ikafika wakati wa kulikagua gwaride. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, watafaqada tayra faqala ma liya la ara alhudhud am kana min alghaibin. Nabii Suleiman akakagua gwaride lake, nani yuko, nani yuko, nani yuko. Katika kukagua gwaride akamkuta huyu ndege Hudhud hayuko, akamkosa huyu ndege ambaye kwamba amefika masafa ya mbali mno, akamkosa huyu ndege ambaye kwamba anakuja na habari ambazo kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman hanazo kamwe. Akasema Nabii Suleiman kwa hasira alokuwa nayo kwa kumkosa huyu ndege Hudhud ambaye kwamba amekosekana bila idhini yangu, akasema nikimpata huyu ndege la uadhibannahu adhaban shadida, mwanzo kabisa nitakuwa ni mwenye kumwadhibu kwa adhabu kali mno, adhabu isokuwa ya kawaida, au la adhbahannahu, ama nitakuwa ni mwenye kumchinjilia mbali, au la yatianni bisultani mubin, ama anijilie na habari ambazo kwamba ni za waziwazi za kueleweka. Mwenyezi Mungu anasema subhana, ayul ahibba famakatha ghaira baidin, si kitambo sana. Wakati Nabii Suleiman anajiuliza maswali haya, yule ndege Hudhud anapasua anga, yuwaja yuwaja, si muda mrefu akawasili mbele ya Nabii Suleiman. Akaanza kujielezea mtume, anamwelezea mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, baada ya kumkosa kwenye gwaride, akamwambia nini? Akamwambia faqala ahadtu bima lam tuhit bih wajituka min sab'in binaba'in yaqin. Ewe Suleiman, sikiza, kuna jambo ambalo kwamba nimeligundua, kuna jambo ambalo kwamba nimelijua mimi, wewe huna habari na hilo jambo. Nimekuja kutoka sehemu inaitwa Saba, nimekuja na habari, na hizi habari sio qila waqala, hasha wakalla, si habari za kuokota mitaani, ni habari za yaqini ambazo kwamba nimekuletea ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, mwanzo kabisa nilishangaa, nilipata wanamilikiwa na mwanamke. Mwanamke ndiye mtawala, mwanamke ndiye kusema, mwanamke ndiye mwenye kugonga meza na kutoa oda. Nilishangaa sana. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in, na huyo mwanamke, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu amempa kila kitu, Mwenyezi Mungu amempa kila kitu. Walaha Arshun adhimun, na ana kiti chake, kiti cha ufalme, kiti ambacho kwamba si cha kawaida, mwenyewe ndio yaketi katika kiti kama kile. Habari ni hizi sasa, ewe Nabii Suleiman, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah. Hapo sasa piga msitari mwekundu. Huyo mwanamke yeye pamoja na watu wake wale ambao kwamba anawaongoza, nilimpata yeye na kaumu yake wanasujudia jua mbali na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wazayyana lahum shaitanu amalahum, na shetani amewapambia matendo yao ya kila siku kulisujudia jua. Wao wanaona hapa ndiye tunapatia, hapa ndiye tunamuomba Mungu, hakadha. Kisha akawa ni mwenye kusema fasaddahum anisabili fahum la yahtadun, shetani akawatoa katika njia iliyokuwa ya sawa, njia ya Mwenyezi Mungu, wakawa ni wenye kukosa uongofu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndege akaanza kujiuliza, huku anamweleza Nabii Suleiman, Hudhud anaanza kujiquestion mwenyewe, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khabaa fi samawati wal ardi. Wana nini? Imekuwa kuwaje mpaka wafikirie kusujudia jua? Kwa nini wasimsujudie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayeotesha mbegu kutoka mbinguni na ardhini? Maji inatiririka, ardhi inapasuka, chakula kinapatikana. Hawa watu wana nini wasiomsujudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na Mwenyezi Mungu anayajua yale mnayaficha na yale ambayo kwamba mnayadhihirisha. Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Alipofikiria hapo Nabii Suleiman, ndugu Waislamu, akasema qala sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin, nimekusikiza kwa makini ewe ndege Hudhudi, lakini nipe muda na mimi hizi habari zako ulizokuja nazo niweze kuzitathmini, nione nizichukulie kwa uzito gani. Naam, hapo ndio akaandika kitabu Nabii Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Chukua risala hii, nenda nayo, ukifika tupa pale walipo, kisha keti pembeni. Alhasil, mwisho huyu mwanamke huyu mfalme alikuwa Yaman amepatiwa ufalme usiokuwa kawaida, yeye na watu wake wakawa ni wenye kuingia katika dini ya Uislamu. Huu ni mchango wa Hudhud katika dini ya Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe, fawailun liman kana alhudhud khairan minhu, ole wake, ole wake yule ambaye kwamba ndege Hudhud atakuwa ni bora kumliko yeye. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Ndugu Waislamu, kwa haraka vile vile nimependa kuwakumbusheni katika haya masiku ambayo kwamba tumeingia ndani yake, mwezi wa Rajab. Tusije tukaghafilika na huu mwezi. Ni mwezi ambao kwamba una upeo mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mlezi sunna yake anaumba na anachagua. Mwenyezi Mungu kaiumba janna, akaichagua Firdaus al-A'la, akawaumba malaika, akamchagua Jibril alayhi salam, akaiumba ardhi, akaichagua ya Makka, akawaumba wanadamu, akawachagua al-anbiya. Na katika al-anbiya kuna mitume watano ulul azmi, Mwenyezi Mungu akawachagua. Na katika hao mitume watano kuna yule alochaguliwa ambaye kwamba ni mbora kuliko wote, bali ukipenda sema kiumbe bora kwa wanadamu wote, Akamchagua mtume wetu sallallahu alayhi wasallama katika siku 7 za wiki, akaichagua siku ya Ijumaa katika mchana wa mwaka mzima, siku 360 na Mwenyezi Mungu akauchagua mchana wa siku ya Arafa, moja katika kauli mbili za wanazuoni. Ama usiku, Mwenyezi Mungu akauchagua usiku wa Lailatul Qadr. Ama maji, Mwenyezi Mungu akachagua maji ya Zamzam. Ama umma zote zilizotangulia, Mwenyezi Mungu akauchagua ummata Muhammad. Ama miezi, Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Katika hii miezi, ndugu Waislamu, 12, Mwenyezi Mungu alichagua miezi minne ikawa ni miezi bora kuliko miezi yote. Na hii miezi minne Mtume ameitaja katika sunna akasema, wahiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram thalathatu mutawaliyat wa shahru Rajab Mudar. Mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Al-Muharram. Hii miezi mitatu imefatana kwa utaratibu wa kalenda ya Kiislamu. Kisha kuna mwezi mmoja uko peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Leo hii tuko ndani ya mwezi wa Rajab, ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu ametoa tahadharisho, tahadharini, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi. Wanazuoni wetu wanatuambia kuna baadhi za sehemu na baadhi za nyakati ukifanya ibada au ufanye madhambi unaandikiwa thawabu zaidi ama madhambi zaidi. Yule anayeswali hii swala ya Ijumaa Makka, haram ya Makka ama Madina, ana thawabu kutuliko mimi na wewe. Kwa nini? Na sote tumeswali raka mbili pamoja na hutuba, kwa sababu wameiswalia sehemu aliyochagua Allah, nayo ni sehemu ya Makka. Anayefanya ibada usiku wa Lailatul Qadr na atakayefanya ibada usiku wa leo, usiku wa Lailatul Qadr unapata thawabu zaidi kuliko usiku wa leo. Kwa nini? Kwa sababu ni usiku aliochagua Allah. Na naam, anayefanya madhambi Makka na anayefanya madhambi katika mji wetu huu, yule anayefanyia Makka anapata madhambi zaidi, na yule anayemwasi Allah usiku wa leo na usiku wa Lailatul Qadr, yule anayeasi Allah usiku wa Lailatul Qadr anaandikiwa madhambi zaidi, kwa sababu ni usiku aliochagua Allah. Na katika miezi huu mwezi wa Rajab, huu mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu katutahadharisha, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ayuha al-ahbab, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah, la khayran liman kana lillahi asiya وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازة. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا ميسر يسر كل عسير، يا ميسر يسر كل عسير. اللهم سهلنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان. الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وأقم الصلاة.